Nani uko fresh? Bana, tuko na IBRAH. Leo ni usiku wa Afro East Carnival. Hongera sana kwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao wana perform kwenye show hii hapa.
Thank you.
Hongera sana. Umejipangaje kwa ajili ya show hii?
Mi sio mwongeaji sana, unajua kuongea sana unasemaga kuna haribu shughuli. Kikubwa hata wewe pia ukitoka hapa usogee kule uje kushuhudia kitu ambacho kitaendelea. Yeah.
Juzi wakati tuna mkutano wa waandishi wa habari pale White Sand, ulikuwa ni miongoni pia mwa wasanii ambao hakuzungumza sana.
Yeah.
Kuna watu ambao wanajiuliza IBRAH na siri gani ambayo anataka kuifanya kwenye stage hii hapa kubwa kwa mara ya kwanza kabisa, show ambayo ina historia kufanyika siku mbili. IBRAH na kitu gani cha utofauti zaidi ya wasanii wengine?
Kikubwa mimi niseme kwanza namshukuru Harmonize na uongozi mzima wa Konde Music Worldwide kwa sababu wamemfanya IBRAH kila siku anakuwa mtu mwingine, anabadilika. Na niliwish sana hata mimi kuona kwa sababu sijawahi kuona kitu kama hichi kinafanyika. Na nafurahi kwa kweli kwa sababu ni familia yangu na tujiandae kushuhudia kitu cha tofauti zaidi. Yeah.
IBRAH, umetupostia sana kuhusiana na kuachia album, watu wanajiuliza tarehe hautaji, album inatoka lini?
Nadhani nikasema ni management kwa sababu kwa upande wangu mimi sidhani kama kuna kilichobaki. Mimi nishamaliza kila kitu mpaka nisha submit nyimbo. Kwa nasubiria management wakisema albamu itoke kesho, itoke kesho. Yeah.
Kuna siri gani kati ya upendeleo kwa IBRAH na wasanii wengine wa Konde Gang kama ambavyo nazungumza na mashabiki?
Hakuna mtu ambaye anapendelewa bro. Hata kama ukipima sasa hivi wasanii wengine wanafanya movement zao, mimi niko kimya, ushawahi kuona mimi nimetoa ngoma sasa hivi? Kwa hamna upendeleo, yani ni sawa tu.